وبركاته. الحمد لله، والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا وفرجها الله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير عما يشركون. Walimu zangu na wazee wangu, masharifu na wengine, na ndugu zangu wanafunzi, ila tu tupitana katika wanafunzi, kuna wanafunzi wakubwa, kuna wanafunzi wa mbele, kuna wanafunzi wa kati, kuna wanafunzi wa hadhana, kuna wanafunzi wa nasar, wote ni wanafunzi hao, na mimi pia ni mmoja katika nyinyi wanafunzi. Nimesimama mbele ya walimu zangu, mbele ya mashehe zangu, mbele ya wazee wangu, na nimeamrishwa nizungumze, na namuomba Mola Subhana aniwafikie katika mazungumzo mbele ya wazee hawa na mbele ya ndugu zangu nyinyi. Kabla sijazungumza chochote katika hadhara hii ambayo sahibu al-maqam ni mzee wetu, mlezi wetu, al-alim al-allama al-Sheikh Muhammad Khatib, ambaye sisi tukizaliwa yeye tayari yuko katika majalu la ilmu. Sisi tukizaliwa yeye tayari yuko katika majalu la ilmu, mpaka tumekuwa na nywele nyeupe sasa, yeye bado hana linalomshughulisha ila ni khidmatul ilm. Ni ukubwa kiasi gani aliupata mtu kama huyu. Alhabib As-Sayyid Ali Badawi ambaye jana hapa nilimtaja, katika mengi aliyokuwa nayo mazuri na kazi kubwa aliyofanya na wiratha aliopata kwa baba yake Alhabib As-Sayyid Ahmad Badawi, na Alhabib As-Sayyid Ahmad Badawi alopokea kwa baba yake Alhabib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Layl, ilikuwa ana lakabu moja, pengine labda kwa watu wa Tanga leo itakuwa ndio mwanzo kusikia. Alhabib Ali Badawi alikuwa kimya kama tunavyomwona mzee wetu huyu, kimya, hazungumzi mpaka umsemeshe, na ukimsemesha kama ni swala atakujibu lile, haendelei, kimya, namna ilivyokuwa Alhabib Ali Badawi. Bas Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, jina au laqab alompa Alhabib Ali Badawi alimuita Alwaliyu Samit, wali kimya, yani wali asiyozungumza. Na shekhe wetu lakabu hii alivyokuwa Alhabib Ali akienda kwenye hadhara ni hivi hivi, mpaka shekhe letu Ustadh Muhammad akwambia saa nyingine anaweza akaonekana lau sikilia mzee amekuja kufanya nini hapa, akizungumza hamalizi, huelewi hata si mzungumzaji, yeo yao tosha, lakini akiandika utastaajabu wewe. Sasa Alwaliyu Samit ilikuwa hii ni laqab katika alqab alizokuwa nazo Alhabib Ali Badawi. Nina imani kwamba wengi hapa Habib Ali Badawi tuwafahamu. Kwa hiyo nimesimama mbele ya Alwaliyu Samit, lakabu hii leo, pamoja na kwamba mimi mdogo kumpa lakabu hiyo, lakini namuita kuanzia leo kwangu mimi ni Alwaliyu Samit, baada ya kuwa ni Almudir, Alalim, Alallama, Alwaliyu Samit. Na Alwaliyu Samit huyu nimeona kabla sijazungumza leo nimfanyie kitu. Nimeandika mashairi hapa ghafla ghafla ya kumwandikia mudiri wetu huyu, mlezi wetu huyu, shekhe wetu huyu, Alalim Alallama Alwaliyu Samit Alshekh Muhammad Khatib. Nimeandika mashairi matatu ya ghafla ghafla. Nasema: wahayi mudiran dhaka najlu khatibi waman fi lula.
Nasibin. Uhayi mudiran dhaka najlu khatibin waman fi lula haza awfa nasibin waliyun kasahu Allahu taja wilayatin tahalla bitaqwa Allahi fafaha bitibin. Kiarabu mwakele watoto, Kiarabu si mfanyeni mwafahamu yote bwana? Naam, si tuko Afrika, lakini Kiarabu mashallah tunakifahamu vizuri eh? Waliyun kasahu Allahu taja wilayatin tahalla bitaqwa Allahi fafaha bitibin ويدعو إلى الإخلاص دوما بقيله بعلم تلقاه بصدر رحيب. Beti tatu tu inshallah tutaziongeza, kisha kwa kula heshima na adab nitampa shekhe. Uhayi na mwamkua mudira, na mwamkua mudir dhaka najlu khatibin, mudiri mwenyewe ninamwamkua kwa kula heshima na kula adab, ni kijana cha khatib Sheikh Muhammad Khatibu, huyu ndiyo ninampa heshima zote na maamkizi yote mema hayo. Uhayi mudiran dhaka najlu khatibin waman fil ula, na ambaye katika utukufu haza aufa nasibin, amepata fungu kubwa katika utukufu. Aufa nasib, fungu kundufu, fungu kubwa katika utukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kulipata fungu kama hilo katika utukufu. Waliyun, yeye ni wali. Kasahu Allah, Mungu amemvisha taja wilayatin, taji la uwalii. Ni walii alovishwa taji la uwalii, lakini ni nani alomvisha? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waliyun kasahu Allahu taja wilayatin tahalla bitaqwa Allahi, amejipamba kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Fafaha bitibin, akanukia manukato mazuri, anukia vizuri kwa sababu amejipamba kwa ucha Mungu. Na wewe pia ukitaka unukie vizuri, jipambe na ucha Mungu. Tahalla waliyun kasahu Allahu taja wilayatin tahalla bitaqwa Allahi fafaha bitibin wayad'u ila al-ikhlas, na alingania kwenye ikhlas. Kwa maneno yake yad'u ila al-ikhlas, kwa vitendo vyake yad'u ila al-ikhlas, kwa kukaa kwake yad'u ila al-ikhlas dauman biqilihi. Qil ni bimaana al-qawl, wa qilihi ya rabbi katika Qur'ani, ay wa qawluhu. Kwa hiyo biqilihi, kwa maneno yake alingania kwenye ikhlas, na vile vile kwa vitendo vyake na kwa hali zake atulingania kwenye ikhlas. Biilmin talaqah, kwa ilmu aloipokea. Ilmu aloipokea ndiyo yamfanya atulinganie kwenye ikhlas. Shekhe huyu nyinyi hamumfahamu, mwakaa naye lakini hamjui. Sisi tulipokuwa tuanza kusoma na kusomeshwa taarikhi ambayo kwamba walimu zetu waliosoma na yeye au waliosomeshwa na yeye watuambia Sheikh Muhammad Khatib Kigoda ni mtu wa maajabu, akimsomesha mwanafunzi kama haelewi hulia yeye. Kwa nini mwanafunzi haelewi? Ni ucha Mungu, si ucha Mungu? Kukutamania mazuri, kukutamania ya kheri. Watu sampuli hakuna tena. Mimi nikikusomesha kama haelewi, nipumzia kazi, si ndio? Nilizo nini sasa? Na wewe kuelewa shauri yako, nenda na uzuka wako huko. Lakini kwamba mwalimu asikie vipi mpaka alia, kwa nini mwanafunzi huyo haelewi? Wa qalilun amthalu, eh? Mfano wake ni wachache kabisa. Kwa hiyo ni bahati yetu sisi kwamba tuongozwa ni mtu kama huyu ambaye mazuri alionayo ni mengi. Kwa hiyo haya ni mashairi matatu na yakariri kwa baraka zake. Wahayi mudiran dhaka najlu khatibin waman fil ula haza awfa nasibin waliyun kasahu Allahu taja wilayatin tahalla bitaqwa Allahi fafaha bitibin ويدعو إلى الإخلاص دوما بقيله بعلم تلقاه بصدر رحيب. Elimu aliyopokea kwa kifua kikunjufu aigawanya na walingania watu kwa kupitia elimu hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume alisifiwa kwa mashairi na akafurahi sana, na sisi tuwasifu mashehe wetu, tuwasifu viongozi wetu kwa mashairi. Tuna imani watafurahi, na wakifurahi watatuombea dua za dhahiri na za siri. Ndugu zangu, baada ya tukio hili dogo, maneno yangu si mengi leo. Nataka kuizungumzia hii aya niliyoisoma katika Suratu An-Namli. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Waqul, sema ya Muhammad. Waqul, sema ewe uliomwamini Muhammad, ni yeye. والخطاب يتوجه إليه أولا وقبل كل أحد، ثم يتوجه إلى كل من آمن به. وقل الحمد لله، sema alhamdulillah. Mtume amrishwa aseme alhamdulillah. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana ni jambo kubwa, mpaka Mtume amrishwa na isome Qur'ani na alhamdulillah. Ulama wamepeleleza Qur'ani wakatwambia alhamdu, hili neno alhamdu ni harfu tano, alif na lam na he na mim na dal, na sura zilizoanza kwa alhamdu ni sura tano ndani ya Qur'an. Alhamdu ni khamsatu ahruf, na sura zilizoanza kwa alhamdu ni sura tano. Nikamsoma mmoja katika ulama Yaman asema vile vile na sura zilizokoma kwa alhamdu ni tano ndani ya Qur'ani. Lakini hili linataka upelelezi, na sura zilizokoma kwa alhamdu ni tano mpaka upelelezi wa juu. Hili la kwanza zilizoanza kwa alhamdu, hili si zito. Suratul Fatiha, utakwenda Suratul An'am, utakwenda Suratul Kahfi, utakwenda Suratu Saba, utakwenda Suratul Fatir, khalas zikwisha sura tano zilizoanza kwa alhamdu, na alhamdu yenyewe ni harfu tano. Waqul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Muislamu atakiwa saa zote mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema, na kwa hata kama ni mgonjwa, alhamdulillah, kwa sababu wewe kama leo waumwa ni kifua, nenda Bongo ukaangalia watu, nenda hospitali ukaangalia wagonjwa, ukienda kule bila shaka alhamdulillah. Kwa nini wewe ni mgonjwa? Si hapa, angalia mwendani wangu namna hiyo, alhamdulillah. Alhamdulillah hii ukitoa ndani ya moyo, ukitoa kwa dhati kabisa, itakutengenezea dunia yako na itakutengenezea na akhira yako. Waqul, sema, ni amri. Mmoja katika ulama al-Mamlaka al-Arabia Saudia amezifuatilia kul zote ndani ya Qur'ani, akaandika fanya bahthi kukusanya alhamdu zote ndani ya Qur'ani na maani yake, ili kuonyesha ilmu na ilivyokuwa pana, kuonyesha ilmu ilivyokuwa ni bahari. Wewe ukajua hiki ukajiona kumbe umefika, kumbe unaanza safari, kuna ndani wako wamepita masafa yote haya. Waqul alhamdulillah, na sisi tunasema alhamdulillah kwa kuwafikiwa kusimamisha jambo hili, alhamdulillah kwa kuwa na viongozi kama hawa, alhamdulillah kwa kula yote ya kheri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Waqul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amani zenye kutoka kwa Mola zawapata kina nani? Si wote. Ala ibadihi, yule waja wake Mwenyezi Mungu, alladhina istafa, ambao amewachagua. Mola anakuchagua. Tunaposikia lugha wote sawa sawa tu, la, wewe na mfanyakazi wako nyumbani sawa. Ukija kumwona mfanyakazi wako amekaa kwenye kochi tusingerumu, utakuwa mkali. Licha kumwona chumbani kwako amelala kitandani, si kingurumu tu. Wewe ndio kwenye kufanya kazi, kwenye mlango chini, utakuwa mkali, utafuta kazi. Haya, mbona mfuta kazi na mko sawa sawa? Hizi ni lugha zingine za shetani, sio lugha za kielimu kwamba watu wote ni sawa. Tangu wewe na baba yako ni sawa, wewe na mheshimiwa huyu amekuja mtumishi wa serikali, wewe na huyu ni sawa, wewe na waziri ni sawa. Tangu lini? Tangu lini kwamba kwa vitu ni sawa sawa? Laisu sawa. Mungu ametaja ahlul kitab katika sura Al Imran akatwambia laisu sawaa, hawako sawa sawa, hawako sawa sawa. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna waja alowachagua, wasalamu, awapigia salamu.
Salamu zatoka kwa Mola kwa waja maalumu. Wa salamun ala ibadihi, salamu yula waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina istafa, wale ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Mwenyezi Mungu anachagua. Soma katika Suratul Qasas, Mola asema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mungu aumba atakacho na achagua. Kuumba sote tumeshirikiana, sisi tumeumbwa, ng'ombe wameumbwa, mambo wameumbwa, wanyama wameumbwa, samaki wameumbwa, lakini mbona sisi hula nyama? Umchinja mbuzi tumamna mwana huchinjwa na siku moja. Tumeshirikiana nao katika kuumba, lakini katika chaguo sisi tofauti. Walaqad karramna bani adam وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Kuumbwa ni kitu mbali na chaguo ni kitu mbali. Sote tumeumbwa, lakini kuna wengine hawakuchaguliwa. Tumeumbwa, lakini wengine hawakupata chaguo la Mungu. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Sasa waja hawa Mungu wanaopiga salamu ni kina nani? Wasalamu, salamu kutoka kwa Mungu, ala ibadihi, zishuke ila waja wake, alladhina, ambao kwamba istafa, Mungu amewachagua. Ni kina nani waja hawa ambao Mwenyezi Mungu amewachagua mpaka salamu zenye kutoka kwake ziwashukie waja kama hawa? Naam, waja wa Mwenyezi Mungu waliochaguliwa wako na wenye kuingia katika chaguo la Mungu dukhulan awwaliyan ni mitume. Mitume wote, lakini na mitume pia laisu sawaa, hawako sawasawa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu biruhil qudus. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Mitume hawako sawasawa, lakini wao katika waja waliochaguliwa kwanza ni wao, sababu utume ni chaguo la Mungu. Pengine mheshimiwa hapa aweza kuwa amechaguliwa ni rais, na rais naye tumemchagua sisi kwa kura zetu. Rais ni mkubwa sana, lakini alomfanya mkubwa ni nani? Rais wa kokote ni mtu mkubwa, lakini suala tu alomfanya rais awe ni mkubwa ni nani? Ni sisi raia, si ndio? Lao tungekataa kutoa kura angekuwa rais, lakini tulipotoa kura ndio tunamfanya mkubwa sisi. Ndio ile moja siku moja ndio swala, tajiri wa tajiri ni nani? Pengine swala hili mimi wengi kuuliza naweza kushindwa kujibu. Tajiri wa tajiri ni nani? Kuna mmoja si Mungu, mmoja akamwambia la, tuache mtu achane na Mungu, sisi kwa sisi, tajiri wa tajiri ni nani? Akaambia hapo ndiye ni nani? Akaambia maskini. Atakuwaje maskini ndio tajiri wa tajiri? Tajiri amefungua duka, tajiri amekuko sokoni auza, twenda kununua sisi, ndio twapanua nini kazi yake. Sasa ametajirisha ni nani yule tajiri? Ni sisi maskini, si ndio? Tukifanya mgomo kutokwenda nunua, mtamwona atakutubembeleza na kutukopesha na kupunguza bei, au hayafanyi hayo? Kubembeleza, nitakukopesha, nitakupunguzia bei. Kwa hiyo anamtajirisha tajiri ni maskini, tajiri wa tajiri ni maskini. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna waja wanachagua mitume ndio kwanza, na mitume hawako daraja moja. Baada ya mitume kuna waliofuatia, na kuna mtume alikuwa na wafuasi wake. Sayyiduna Isa, idh qala alhawariyun ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan min as-sama'. Alikuwa na hawariyun wale, wasome katika sura Al-Maida utawaona. Kuna mtume alikuwa na wafuasi, lakini aliokuwa na wafuasi bora ni mtume wetu Muhammad, kwa sababu yeye alikuwa ndio bora mitume wetu. Ndio tusoma katika Burda ya Imamu Muhammad ibn Said al-Busiri anapotuambia bushra lana ummat al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akram ar-rusuli kunna akrama al-umam. Mtume wetu alikuwa ni akramu rusul, sisi tuko na nani? Ni akramul umam. Kwa hiyo sisi ni umma ambao kwamba Tumesharifika zaidi kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo mtume yeye ndio bora mitume wote, masahaba zake ndio bora ya wafuasi wa mitume wote. Baada ya mitume wote hakuna bora zaidi ya masahaba. Kuna ahlu baiti rasulillah, na ahlu baiti rasulillah kama tunavyojua, kama tunavyosoma pia, laisu sawaa, mitume laisu sawaa, masahaba laisu sawaa, ahlul baiti laisu sawaa. Kuna ahlul kisa. Ahlul kisa Al-Imam Ali bin Abi Talib na mkewe na Fatima, Al-Imam Al-Hasan, Al-Imam Al-Husayn, ambao Mtume aliwaita akawafunika kishani na yeye yuko ndani akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma haulai ahlu baiti faadhhib ar-rijsa anhum watahhirhum tathhira, hawa ndio ahli baiti wangu, waondoshe uchafu na watahirishe. Hawa ndio ahlul kisa ambao ndio pia katika ahlul bait, hawafanani na mwingine yoyote. Kisha kuna na wengine kizazi cha hawa mpaka mwisho wa dunia ambao kwamba leo tunao wametapakaa katika dunia nzima. Ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anachagua na mpaka leo chaguo la Mungu laendelea, ila tu hupungua kwa sababu ya zile hali zetu. Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi aliulizwa, mbona zamani ilikuwa wacha Mungu ni wengi, sasa ni kidogo? Akaambiwa kwa sababu ya vyombo vya zamani vilikuwa ni imara kabisa, vyombo vya sasa ni vibovu. Sasa mali tunazoshika nazo za China, si ndio? Simu ya China, gari za Mchina, kuna kitu cha Mchina. Ule mmoja alimwozesha binti yake mume wa Kichina. Sikiza vizuri kisa. Binti yake alimwozesha Mchina, akashika mimba ule binti, akajifungua ule binti, muda si muda kijana akafariki. Ikawa nyumba nzima kilio, sababu ilikuwa washajenga tamaa, tumepata Mchina, tutakuwa tuna wepesi wa China huko, huyo ana asili ya Kichina huko. Nyumba nzima yalia kwa sababu kijana ambao baba ni Mchina amekufa, lakini yule babu halii gavu kabisa. Akaulizwa, wewe mjukuu wako amekufa, watu wote walia, mbona wewe hulii? Asema inni qad araft, inni qad araft, inni qad araft, mimi nilijua kitambo, nilijua kitambo, nilijua kitambo. Akaulizwa, madha araft, umejua nini? Araftu anna albadai'a as-siniyata la tadumu tawila, nimejua kwamba bidhaa za Kichina haziishi muda mrefu. Kwa hiyo huyo kijana kwa baba ni Mchina, nilijua hatoishi sana huyo. Sawa. Sasa leo bidhaa tunatumia za Kichina na bidhaa hafifu. Sasa Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi akasema Mwenyezi Mungu ni yule yule, ukarimu wake haupungui, lakini wenye kupewa wako wapi? Wakati ule walikuwa ni wengi Mungu akiwapa, ndio kule ulipokwenda cha Mungu mashekhe kihakika, lakini sasa tumekuwa ni feki, ila wachache. Ndio akasema saa nyingine unapofungua TV, ikiwa TV ya jirani yako inaonyesha vipindi, yako haionyeshi, useme kwamba hapa umeishiwa ni vipindi, mbona kule vionekana? Hii TV yako ni matatizo hii, tafuta fundi aje irekebishe, utaona vipindi kama ule jirani yako, na yeye akijaribika pia hataona tena. Kwa hiyo sisi tatizo ni kwamba connection katika nyoyo zetu na Mola hakuna. Vipindi viko vya rushwa kila siku angani, lakini nyoyo za kupokea vipindi vile hakuna. Kwa hiyo tusiseme kwamba vipindi vimekwisha, la, maneno ya Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, tuseme kwamba waya zetu zimeoza, connection zimekatika, lakini vipindi vinaendelea, na wale ambao kwamba wameleta kweli kweli, utawaona Mwenyezi Mungu awamiminia. Kwa hiyo kuna wale Mwenyezi Mungu anawachagua, waqul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Namaliza maneno yangu kwamba tuwe na heshima na watu ambao ni chaguo la Mwenyezi Mungu, kama mashekhe Sheikh Muhammad Khatib Al-Alim Al-Allama Mudir Al-Madaris Al-Shamsiya, naibu yake Al-Alim Al-Allama Sheikh Ramadhan Mabruk. Tuwe na heshima na viongozi waliojaa wanazuoni kadha wa kadha, tuwe na viongozi na Ahlul Bait masharifu ambao kama tunavyosema mara nyingi, ukisikia huu ni sharifu usifikiri alikwenda kuchukua fomu mbele wewe ukachelewa. Yule unasikia ni sharifu, alomchagua wewe ni sharifu ni nani? Sasa wewe unapochukia sharifu, maana umechukia nini? Umechukia Mungu ndio aliochagua. Hakuna sharifu aliochukua fomu. Ulipokwenda wewe kwa baada ya Jumapili ofisi imefungwa. Yule alikuja Ijumaa jioni akachukua fomu.
Ukisikia huyu ni sharifu, ni chaguo la Mungu. Huyu ni shekhe, ni chaguo la Mungu. Pengine shekhe alifanya bidii mpaka akawa shekhe, lakini hakuna aliyefanya bidii mpaka akawa nani? Akawa sharifu. Ni chaguo la Mungu. Kwa hiyo kutukia chaguo la Mungu ni jambo baya sana. Kwa hiyo wanaochaguliwa ni Mungu toka heshima, viongozi, walimu zetu na mashehe zetu. Jana nilisema hapa, vijana tuwe na heshima tunapokuwa mbele ya walimu, tunapokuwa mbele ya viongozi wetu. Mambo ya kwenda kuweka kofia mpaka hapa, kule kwetu Kenya hizi kofia wamezigawanya sampuli tatu. Ikivaliwa hapa kwenye mpaka wa nywele kwa kofia ya adabu, ukiivaa hapa huambiwa ni 75, yani 75 kibri, umefika 75. Ukiweka mpaka hapa wewe umemaliza 100 katika kibri kabisa. Ukiweka hapa 75 bwana, lakini ikishikilia hapa tena utavaje kofia mbele ya babako, mbele ya kiongozi wako mpaka hapa? Nini maana yake? Tuwe na heshima na viongozi, tuwe na heshima na mashekhe, tuwe na heshima na masharifu, tuwe na heshima na ahlul bait. Namaliza kwa maneno ya Alhafidh Ibn Asakir. Alhafidh Ibn Asakir ni imamu katika maimamu wakubwa aliopatikana Sham, Dimishq, na ameandika Tarikhu Dimishq fi 80 mujallada, mujalladi 80 ameandika Alhafidh Ibn Asakir. Na vile vile katika tungo za Ibn Asakir ni Tabyinu Kadhibi al-Muftari. Ni kitabu hiki hasa kwa sisi walimu na wanafunzi kwa sasa ni muhimu kusoma, kwa sababu ni kitabu cha mtetea Abul Hasan al-Ash'ari. Sisi katika aqida ni wafuasi wa Abul Hasan al-Ash'ari, na wengine katika Ahlus Sunna wal Jamaa ni wafuasi wa Abu Mansur al-Maturidi al-Ahnaf. Madhhabi manne haya ambayo kwamba tuelewe madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, madhhab ya al-Imam Malik, madhhab ya al-Imam Shafi'i, madhhab ya al-Imam Ahmad. Nimewataja hivi kusudi kwa sababu ndio namna waliopatikana katika madhhabi manne. Kwanza ni al-Imam Abu Hanifa, mwenye kufuatia ni al-Imam Malik, mwenye kufuatia ni al-Imam Shafi'i, wanne katika wao ni al-Imam Ahmad. Al-Imam Abu Hanifa alizawa mwaka wa 80 Hijiria, baada ya kufa Mtume kwa miaka 70. Mtume alikufa mwaka 11, Alimamu Abu Hanifa alizawa mwaka 80. Baada ya kufa Mtume kwa miaka 70 ndio kuzawa Alimamu Abu Hanifa, ndio wa kwanza katika imamu wanne. Anaofuatia ni Alimamu Malik, alizawa mwaka wa 93 au 95 Hijiria. Anaofuatia ni Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i alizawa mwaka 150 na ndio mwaka aliokufa Abu Hanifa. Kwa hiyo Abu Hanifa na Alimamu Shafi'i hawakupambana. Mwaka aliokufa Abu Hanifa ndio mwaka aliozaliwa Alimamu Shafi'i. Bali nimesoma katika baadhi ya vitabu, siku aliokufa Alimamu Abu Hanifa ndio siku aliozawa Alimamu Shafi'i. Kwa siku hasa wengine nimesoma mtaja, lakini wengi wataja mwaka 150 ndio mwaka aliokufa Abu Hanifa. Mwaka huo huo 150 ndio mwaka aliozawa Alimamu Shafi'i. Kisha Alimamu Ahmad alizaliwa mwaka wa 164, yani Alimamu Shafi'i alikuwa ni mkubwa wa Alimamu Ahmad kwa miaka 14. Hii ni taarikhi lazima tuisome wanafunzi, tujue hawa maimamu, tuwajue maimamu wetu. Kwa hiyo Ibn Asakir ametunga kitabu kumtetea Alimamu Abul Hasan al-Ash'ari. Leo mawahabi hutupinga sana sisi, na moja wanatupinga wasema akida yetu si sahihi, kwa sababu al-Ash'ari sisi tunaitwa al-Ash'ari, akida yetu si sahihi. Bali wengine wametutoa hasa katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Uthaymeen ni mmoja amesema Ash'ari laisu min ahli sunnah wal jamaa, sisi katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa ukisoma Tabyinu Kadhibi al-Muftari fima nusiba ila al-Imam Abi al-Hasan al-Ash'ari alichokitunga Al-Hafidh Ibn Asakir, utamwelewa Ibn Asakir ni nani. Al-Hafidh Ibn Asakir huyu ana maneno ndio anamalizia, asema hivi, na maneno haya ni kutufundisha adab sisi na walimu wetu, sisi na mashehe zetu, sisi na viongozi wetu, sisi na masharifu wetu. Asema luhumul ulamai masmumatun wa adatu llahi fi muntaqisi hurumatihim ma'lumatun wa man atlaqa lisanahu Ala alulamai bisalbi ibtalahu llahu qabla mautihi bimauti lqalb. Luhumu lulama, nyama za wanazuoni, masmuma, zina sumu. Kuna watu wanazishaa siku hizi barabarani kutembea wakisema magari huko, walikuwa wakitukana mashekhe, wakiwatamba mashekhe chochote, wakiwatukana na mashekhe kama ulivyoimba Sheikh Ahmad Ayub, ukitukana hujibu, ulikuwa kileo, lakini hujibiwa ni mfauti saba ya samawati, majibu huja huko, watu wakatengenezwa vya kutosha kabisa. Kwa hiyo luhumu ulama, nyama za wanaozuoni masmuma, zina sumu. Wa adatu llahi fi muntaqisi hurumatihim maaluma, na ada ya Mungu anayefanya kwa wale wenye kuwadharau wanazuoni na kuwakosoa kosoa yajulikana, ni kuwapiga vibati wale wakafa vibaya, wakaishi vibaya. Ndivyo Mungu anavyofanya, na tumewaona wengi waliokuwa wakicheza wanazuoni, kuwatukana wanazuoni, kuwadharau wanazuoni, kuwadharau Ahlul Bait, wamekufa vifo vibaya. Luhumu lulamai masmumatun wa adatu llahi fi muntaqisi hurumatihim maalumatun waman atlaqa lisanahu ala lulamai bisalb, na mwenye kuufungua ulimi wake kwa kukosoa wanawazuoni, ibtalahu llahu qabla mautihi bimauti lqalb, Mungu kwanza hukuonda kabla huyafa, akaufisha moyo wako kabla hujafa, kwanza hufa moyo, kisha ukifa moyo umekwisha lako, kisha utoka duniani katika hali mbaya. Kwa hiyo tuheshimu watu wa dini, tuheshimu viongozi, tuheshimu ahlu baiti Rasulillah kama tunavyosema mara nyingi, na hii itakuwa ni dawa yetu kuwatetea alibadu lmustafun alakhyar, masahaba wa Mtume, kuwatetea ahlulbait na wengine walioitumikia dini mpaka Mungu akawaradhi nao. Sitoendelea sana, lakini nitakuomba mudiri, kwa kula heshima na kula adab, nina zawadi nitaka kumpa ndugu yangu huyu mwalimu wa hapa, sijui kaniruhusu, na kama mmerefusha imani baradhi zenu. Ndugu yangu huyu aliniomba kitu kidogo. Ustadh Abdul Qadir aliniomba zawadi huyu kwa dhana zake nzuri, pamoja na kuwa mimi dhana mazuri si mzuri, lakini alikuwa na dhana nzuri. Akaja akaniomba ijaza, bana, nataka ijaza kutoka kwako ya kilemba. Mimi hiki kilemba jamani, msione navaa tu kilemba. Kwa ufupi, nilivishwa Makka ni Asayid Muhammad Alawi Maliki, yule mwenye kitabu Mafahim Yajibu an Tusahah, alinivisha kwa mkono wake Makka, tena kwa sanad uamlimuk, na kuvisha kama amamani walidi, kama alivyonivisha babangu, kama alivyovisha babake na babu yangu ila Rasulillah. Namna hiyo alivisha, na huko maneno ni hayo, akanivisha kilemba kwa sanad ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nikivaa msione.